Wito wangu, wito wangu, wito wangu. Tunakushukuru Mungu kwa neema zako na mipango yako, na zaidi siku hii ya leo ambayo tunakutukuza wewe Mungu ndani ya nafsi ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Shukrani kwako Baba Makamu kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu siku ya leo ambayo tunasherehekea sikukuu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu na jubilei za 25, 50, 60 za masista wa Teresina na sherehe kwa ajili ya wamiste ambao wameweka ahadi yao kwa mara ya kwanza kurudia na kurudia tena mara ya pili. Tunasema Baba, asante sana kwa adhimisho hilo na asante sana kwa neno ulilotutolea. Daima tutalikumbuka katika maisha yetu na kuweza kulifanyia kazi. Asante sana Baba. Shukrani kwa mapadre wote. Baba Maliva tayari ametambulisha kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu siku ya leo. Tunasema asante kwa upendo na kutujali. Asanteni sana. Shukrani kwako Msinyore Julius Kangalawe kwa kuja kwako kushiriki pamoja nasi kwa ajili ya matukufu haya ya Mungu. Asante sana Baba. Shukrani kwenu watawa wote kabisa kutoka maeneo mbalimbali. Tumejisikia vizuri, tumejisikia kwamba mnatupenda sana sisi Wateresina pamoja na wamisionari wetu. Tunasema asante sana, upendo huo tuendelee nao. Asanteni sana. Shukurani kwenu wazazi, tayari Baba Maliva amewatambulisha kwa kufika kwenu, kuwatia moyo vijana wenu, kuwatia moyo watoto wenu, kuwatia moyo ndugu zenu ambao siku ya leo wamefanya sherehe ya jubilei na wamiste kuweka ahadi zao. Tunasema asante sana wazazi, asante sana ndugu, asante sana wote mliofika kwa ajili ya swala hili. Mungu awabariki sana. Shukrani hasasa kwa marafiki wa Miste. Hili ni swala ambalo ni swala zuri sana. Swala zuri kama mnavyoona hivi wanavyopendeza, walivyo wazuri. Kujitoa kwa ajili ya kueneza neno la Mungu, kwa ajili ya kuinjilisha, kujitoa kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru ninyi mliokuja kwa ajili ya hawa, mliokuja kuwatia moyo kwamba waamini wenzetu muendelee, wito huu mliochagua ni mzuri, muendelee, ni chombo kizuri kwa ajili ya utangazaji, kumtangaza Yesu Kristo, kumtangaza Mungu. Tunawapongeza mliyefika. Lakini nikirudi kwao wao wenyewe, tunawapongeza kwa jitoleo lenu. Mnajitoa kwa ajili ya Mungu, mnajitoa kwa ajili ya uinjilishaji kwenye maeneo yenu hayo hayo, kama alivyosema Baba Maliva, kwenye maeneo yenu, kwanza kabisa ndani ya familia zenu, baba, mama, watoto. Wewe ni mjane, baba na watoto. Wewe ni mgane, baba na watoto. Kila mmoja na nafasi yake. Wewe ni kijana bado, kama walivyoonekana hapa vijana wengine, basi kwenye maeneo yenu mnainjilisha, mnamfuata Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ambaye alifanya ya kawaida kabisa.
Tunasema pongezi kwa ujasiri huo, pongezi kwa uhodari huo wa kwamba mnajitoa. Pongezini sana Wameste. Narudi kwa wanajubilei, tunawashukuru na kuwapongeza kwamba mlishikilia wito wenu kwa nguvu na kwa moyo wote, na mpaka leo mnaendelea kuitika na kufikia miaka hiyo 25, 50, 60. Sisi wanashirika wote wa Teresina tunasema asante uwepo ndani ya shirika letu, na tunawashukuru kwa shughuli zote mnazozifanya za utume na umisionari popote pale. Asanteni sana wa Teresina. Basi nirudi kwenu wanakwaya ya Mtakatifu Teresia wa Avila, parokia ya Konsolata Mshindo. Asante sana kwa kutuinjilisha siku ya leo. Asanteni sana. Kwa kweli tumekula chakula kizuri kabisa kabisa, nyimbo za hakika hakika ambazo zinaingia ndani na mtu kuweza kutafakari. Asanteni. Tunaposema asante, maana yake ni kwamba siku nyingine tena mrudi mkafanye hivyo. Asante. Basi nirudi kwake Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Teresia wa Mtoto Yesu alizaliwa ndani ya familia ya Baba Ludoviki na Mama Zelia, na walizaa watoto wao 9. Teresia alikuwa ni mtoto wa mwisho. Wazazi hawa walikuwa wacha Mungu, walifuata mapenzi ya Mungu katika maisha yao ya familia. Siku baada ya siku walijitengeneza katika mapenzi ya Mungu, walitafuta fadhila katika Mungu, na maisha hayo waliokuwa nayo walirithisha, waliwapa watoto wao, kila mmoja alipata. Na Teresia wa mwisho alipata fadhila hizo za ucha Mungu, kumtafuta Mungu, kutimiza mapenzi ya Mungu. Teresia alishika kwa uaminifu kabisa kabisa. Kwa hiyo misingi ya maisha ya Teresia ni kutoka nyumbani kwa wazazi. Na Teresia nasema aliishi njia ndogo, alikuwa mnyenyekevu katika maisha ya kawaida kabisa, kama walivyoishi wazazi, ya kawaida kabisa kabisa. Lakini maisha hayo ya kawaida aliyaunganisha na Mungu ndani ya familia. Kama tulivyoambiwa sasa hivi kwenye fundisho ni kwamba panahitaji upendo, panahitaji uvumilivu, panahitaji kusaidiana, panahitaji kujali, kuwajibika, mama, baba na watoto wote kuwajibika ili kusudi kuifanya familia nzuri. Ndivyo alivyoishi Ludoviki na Zelia na watoto wao 9. Kwa hiyo ninataka kusema kwamba wazazi wetu mliopo na kokote mtakako kwenda, kupata utakatifu katika familia ni maisha yale uliyo nayo, ila yaunganike na Mungu, yale yale uliyo nayo, kwa sababu ndani ya familia huko ndo hayo yanayohitajika: upendo, unyenyekevu ya kawaida kabisa. Kwa hiyo tuna uwezo huo. Hayo yote yako ndani ya uwezo wetu wazazi, yako ndani ya uwezo wetu wa kuweza kutafuta utakatifu. Nasemea hivyo kwa sababu Ludoviki na Zelia na wenyewe sasa hivi ni watakatifu, wako huko mbinguni pamoja na binti yao. Kwa hiyo tunaweza wazazi. Teresia kama wazazi aliyopata misingi hiyo kwa wazazi, hata alipoingia shirikani bado kule ni maisha ya jumuiya, ni maisha ya shirika kawaida, Kusaidiana ndani ya shirika, kupendana, kujali. Teresia alikuwa anaumwa, alijali. Wenzake walikuwa wanaumwa, alijali. Kwa hiyo maisha ya kawaida, ila hayo hayo maisha kuunganisha na Mungu. Hakuwa na maisha ya ajabu ya pekee, hapana. Ndio maana nasema kwamba wote tuna uwezo kabisa, wote tuliomo ndani, tuwe waamini, watawa, mapadre, yeyote yule ana uwezo kabisa wa kuweza kumfuata Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Alikuwa mnyenyekevu, mwenye upendo, upendo kwa Mungu, upendo kwa kanisa. Teresia daima akiwa ndani ya shirika, kama tulivyoambiwa kabla, alitamani wote wamjue Mungu, wote wamjue Yesu Kristo. Alitamani kila mahali wamjue. Kuna nyenzo za kutafuta huo utakatifu. Mengine tayari nimesema. Teresia daima alikuwa mtu wa sala, lakini narudi nyuma, kuwa mtu wa sala alipata misingi kwa Ludoviki na Zelia. Teresia alikuwa wa kusoma neno la Mungu, kusoma Biblia. Aliyapata hayo wapi? Kutoka kwa Ludoviki na Zelia. Na Teresia alikuwa mwenye upendo na kujali. Hayo yote alipata kutoka kwa Ludoviki na Zelia, kujali wengine, kuwapenda wengine. Kwa hiyo alipoingia shirikani, basi akazingatia kwa nguvu, kuzingatia kutafuta utakatifu wake binafsi na kutafuta utakatifu wa watu wengine. Kwa hiyo shughuli yetu kubwa kwa kweli ni kutafuta utakatifu, na tunaweza.